Kwa jina naitwa Juma, nimezaliwa katika mkoa wa Morogoro, katika kijiji kijulikanacho Matombo. Nimeona ni share historia ambayo ilinikuta mimi mwenyewe na ni historia ya kweli kabisa ya maisha yangu mpaka hapa ambapo nimefikia kwa sasa. Nakumbuka ilikuwa ni siku ambayo ilinyesha mvua kubwa sana. Nikiwa mimi na mama yangu na baba yangu tukielekea shambani kwenda kulima, mvua hiyo ilitukuta tukiwa njiani. Baba yangu alikuwa analima sana, yani kwa kifupi wazazi wangu wote wawili walikuwa ni wakulima wazuri sana. Walikuwa wakilima vitu tofauti tofauti, walikuwa wakilima maboga, walikuwa wakilima mpunga, mboga mboga za majani, matango na kadhalika. Basi siku hiyo tukaelekea zetu shambani, ndipo njiani kulikuwa na mvua kubwa sana, yaani mvua ambayo hata mimi katika umri wangu wote sijawahi kuiona tena tangu siku hiyo inyeshe. Ilikuwa ni mvua kubwa iliyokithiri sana. Mvua hiyo ilijaza mito, mabonde na kila mifereji ambayo ilikuwa ikipitisha maji, basi kwa siku hiyo ilikuwa imejaa. Ilikuwa ni historia ambayo katika maisha yangu nilijifunza vitu vingi sana juu ya mvua hiyo. Na ni mvua ambayo sitoisahau katika maisha yangu, lakini ndio mvua ambayo ilinipa ujasiri na kunionyesha kwamba kumbe dunia ina mambo mengi sana. Basi tukaelekea kule na mama na baba, tukielekea shambani, ndipo kama nilivyokuambia kwamba njiani tulikutwa na mvua hiyo. Mvua hiyo ikanyesha kubwa kuliko. Basi baba akamwambia mama, "Mama Juma, bora tutafute mti fulani hivi tukae tupumzike kwa chini, kwa sababu hii mvua ni kubwa sana, alafu Juma ataloa na mvua hii, hivyo inaweza ikasababisha matatizo." Mama akamwambia baba, akamwambia ni kweli, lakini baba Juma, hapa tayari tumeshaloa, hivyo ni bora tufike kwanza shambani, alafu tutaingia kwenye kibanda na kwenda kupumzika huko. Basi wakawa wanasigana kwa mawazo pale baina ya baba na mama yangu. Lakini mimi nilikuwa na akili kipindi hicho, nilikuwa darasa la 6. Hivyo nilikuwa niko likizo na shule tulifunga, ndio maana walinichukua na kwenda shambani kule. Basi wakati wanajibishana baba na mama yangu kuhusu tutafute mti ili tupumzike kwa ajili ya mvua, baba yeye alitoa wazo hilo, lakini mama hakuliafiki hata kidogo. Ndipo ambapo mama akasema, basi kama baba Juma wewe unahitaji hilo, basi tukubali kuloa mpaka tutakapofika shambani. Mwili ulikuwa unanitetemeka sana. Baba na mama wote walikuwa wakiloa, lakini tukawa bado tumebeba majembe na baba alibeba panga kwa ajili ya kuelekea huko shambani na kuanza kwenda kulima. Mvua hiyo ilikuwa ni nzito yenye maradi, ni mvua yenye radi zenye ngurumo kali kwelikweli. Yaani mimi nilikuwa napata uoga sana. Basi wakati tunaelekea njiani, haikuwa ni umbali mrefu kutoka pale tunapokaa, yani tulipokuwepo na kufikia katika shamba. Hakukuwa mbali sana, kulikuwa ni kiasi tu cha mwendo kama wa dakika kadhaa ili tupate kufika pale. Basi mtihani ulikuwa mkubwa kwelikweli. Basi tukawa tunakwenda na shamba lile tukaliona karibu, na baba akawa sasa anaelekea njiani kwa sababu kulikuwa na kibonde, ndipo tunaanza kushuka sasa ili tupandishe tuelekee katika mashamba yetu.
Basi wakati tuko njiani, mimi, baba pamoja na mama, baba alitangulia na mama alifuatia, na mimi pia nilikuwa niko nimeshikwa mkono na mama. Basi ulipiga ukelele mmoja mkubwa sana wa radi, ukelele ambao mpaka sasa mimi umenisababishia eti, yani masikio yangu kuwa mazito, ingawa si kiziwi wa hivyo, lakini masikio yangu hayakuwa tena mazuri tangu siku hiyo kama ambavyo nilivyo au nilivyokuwa kabla ya hapo. Basi ule ukelele ulipiga ni ukelele mmoja wa radi, mkelele mkubwa sana, ukelele ambao katika maisha yangu sikuwahi kuusikia hata kidogo. Ilikuwa ni wakati mgumu na wakati ambao nilishikwa na butwaa kwa kweli, lazima niwe mkweli. Basi hali ilikuwa hivyo. Ule ukelele ulikuwa ni wa radi kupiga. Kumbe pale ndipo baba yangu amepigwa na radi ile kali kwelikweli. Mara kidogo nikamsikia mama anang'eka kwa kusema, "Ah, toba Mungu wangu." Mimi nikasema mama ameona nini tena? Na mimi nikasogea pembeni, mara nikamwona baba amedondoka chini. Nilishtushwa na mapigo ya moyo yalikuwa akienda sana, kwa sababu ni kitu ambacho katika maisha yangu sijawahi kukiona hata siku moja, na kilinifanya nistaajabu sana kuona sasa imekuwaje hapa. Hapo ndo kwa mara ya kwanza naona kabisa na nagundua kabisa kuwa kwamba kumbe radi inaua. Hiyo ndio ilikuwa siku ya kwanza katika maisha yangu. Ilikuwa ni wakati mgumu kwelikweli, mgumu hasa, ugumu ambao katika maisha yangu sitoweza kuusahau hata kidogo. Basi baba akawa amedondoka pembeni hivi na mama akapiga ukelele na mimi nikawa na hofu sasa. Mama akanishika na kunikumbatia. Kumbe pale baba alikuwa tayari ameshapigwa shoti ya umeme mkali wa radi. Ndipo baba alidondoka na baba alikauka kana kwamba ameunguzwa na umeme vile ama moto mkali sana. Basi pale pale mama alishikwa na presha kubwa sana, presha ambayo mimi mwenyewe ilinitisha na kunifanya niwe na hofu kubwa kabisa. Basi mama yangu alidondoka na kuzimia, huku mvua inanyesha, na mimi na umri wa kawaida tu, nilikuwa kipindi hicho niko darasa la 6, nilikuwa kama na miaka 14 hivi. Akili yangu ilikuwa inaingia na kutoka, lakini nilikuwa naelewa kitu gani kinachoendelea. Sasa pale nikashikwa na butwaa kwa kweli, kuona baba amedondoka na anaonekana kabisa kuwa tayari amekwisha fariki. Lakini mama katika mshtuko ule wa radi pia naye amedondoka baada ya kuona baba amedondoka, naye alishikwa na presha, huku nami mapigo ya moyo alikuwa akinipiga sana. Yaani nilijikuta katika wakati mgumu kwelikweli, kwamba mama amezimia pale, mvua inanyesha kubwa, na wakati huu naye baba pia amedondoka na amefariki. Nikasema da, hii kweli imeshakuwa ni mtihani. Sasa wakati huo nikawa na wakati mgumu kwelikweli, kwa sababu kitu ambacho nilichokuwa ninakiwaza ni kuona kwamba jinsi gani ama nifanye nini ili kutatua tatizo hilo. Basi nilijikuta nashindwa kufanya chochote kile ambacho kingeweza kunisaidia kwa wakati huo. Lakini Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Nikawa nalia pale huku nikinyosha mikono juu na kumwomba Mungu, kumwambia, Ee Mungu wangu, naomba unijalie katika wakati mgumu huu ili niweze kuepukana na tatizo hili. Basi pale mara kidogo nikaanza kumuona mama na kile kimvua kinanyesha, tuko polini kweli kweli. Mama akaanza kupepesa pepesa macho kana kwamba anafumbua macho yale. Ndipo pale nilipoanza kumshukuru Mungu na kusema da, Sasa umekuwa ni wakati mzuri kwangu, kumbe mama anaamka. Basi nikamuita mama, mama, mama. Mara kidogo mama akaitika, akaniambia, naam mwanangu, kwani tuko wapi hapa? Yaani vile alivyozimia akapoteza fahamu, hivyo akasahau kabisa tuko wapi. Nikamwambia mama, tuko porini tunaelekea shambani, lakini shambani sio mbali, ni pale. Mama ndipo akapata fahamu na kuanza kuniuliza babako yuko wapi? Mara kidogo mimi nikamwonyesha kidole kwamba alipo baba, na baba kweli alikuwa amefariki. Mama akasema baba yako amepatwa na nini? Mimi nikashindwa kumjibu kwa haraka haraka kwa sababu yeye ndiye alikuwa yuko mbele anaongozana naye. Sasa swala la kumjibu baba amepatwa na nini, naona tu ni kuchanganyikiwa kwake, kwa sababu alipata mshtuko mkubwa wa radi na akafariki. Basi baada hapo mama akapata ujasiri mkubwa sana, na ujasiri huo ndipo akamchukua baba na kumsogeza pembeni, na akachukua upande wa kanga yake na kumfunika. Mama sasa akapata ujasiri mkubwa kabisa, akanambia, mwanangu Juma, naomba ujikaze kwa sababu hii hali ndio imekwisha tutokea na sisi tuko zetu polini hapa. Kama hali hiyo imeshakwisha tutokea, basi hatuna namna, lazima twende mashambani tuwatafute watu ambao wako mashambani ili mradi watupe msaada juu ya hili ambalo limetutokea. Basi pale mama akanambia, mwanangu Juma, jikaze, tumbebe hivi hivi baba yako, tumbuluzi taratibu. Kwa kuwa baba yangu hakuwa na mwili mkubwa sana, hakuwa mbonge, alikuwa ni mwembamba tu kama ambavyo mimi mwenyewe nilivyo. Basi ilikuwa ni rahisi sana, tukambeba tukampeleka kwenye mti mkubwa kwa chini, tukamweka pale. Basi hali ilikuwa hivyo, mimi na mama tukaondoka kwa sababu kuelekea shambani kulikuwa sio mbali sana. Mama akanambia, haya Juma mwanangu, inabidi twende huku ili twende tukataarifu wengine waliokuwa mashambani ili waje kutupa msaada zaidi wa kumrudisha nyumbani kijijini. Yaani nilikuwa na wakati mgumu kwelikweli kumshuhudia baba yangu anafariki kwa radi, na nilipaswa pia kumsaidia kama vile ambavyo mama aliniamuru. Yaani wakati huu kwangu na umri wangu ilikuwa ni changamoto sana. Nikawa nabubujikwa tu na machozi, lakini mama aliniambia, nyamaza mwanangu, usilie, wewe ni mtoto wa kiume, ukilia wewe nami utaniliza. Mimi nikasema sawa mama. Tukatoka kwa sababu pale alipofariki baba na kuelekea shambani hakukuwa mbali sana. Tukafika mpaka pale tulipofika, tukaingia pale shambani kwetu pale, huku mvua bado inaendelea kunyesha, ni kubwa kwelikweli, haikuwa mvua ya kawaida. Sasa pale kulikuwa na kamto hivi, kabla ya kufika shambani kwetu unavuka kamto hivi. Basi tukaluka pale katika kile kimto, na mimi nikaluka na mama pia akaruka, lakini niliteleza nikadondoka. Mama akawahi akanidaka na akanishika mkono, tukaelekea kwenye kibanda cha shambani kwetu. Tulipofika katika kibanda cha shambani kwetu, ndipo mama yangu aliponiamuru na kuniambia kwamba mwanangu, hebu pumzika hapa katika kibanda, mimi niende shamba la jirani nikapige mayowe ili watu waje kutusaidia juu ya baba yako pale, ili tujue tutampeleka kijijini saa ngapi na mambo mengine yaendelee, kwa sababu umeshakuwa mtihani kwetu. Mimi nikasema okay, sawa mama. Mama yangu akaondoka mpaka pale, akaelekea huko mashamba ya jirani na kwenda kuwaomba baadhi ya watu kule ili waje kutusaidia. Lakini siku hiyo ilikuwa ni mvua kubwa sana, yani mvua ambayo si ya kawaida, mvua ambayo huwezi kuamini hata kidogo. Mvua ikawa inaendelea kunyesha hasa, na mimi huku katika kibanda nikawa natetemeka kweli kweli. Nikawa nachukua moto na kuuchochea ili mradi nipate uvuguvugu huku nikimsubiri mama yangu. Mama alikwenda huko mashambani Akaanza kupiga mayowe kwa kuita. Kutokana siku ile ilikuwa ni siku ambayo ya mvua kubwa, hivyo hata wale ambao walichelewa kutoka katika vijiji vyao kuelekea mashambani hawakuweza kuelekea mashambani. Hivyo katika poli hilo tulikuwa tuko mimi na mama yangu tu pamoja na mwili wa marehemu baba, kwa maana mashamba ya jirani wote walikuwa hawajaja. Basi mama alivyokwenda huko alihangaika sana, kazunguka karibu mashamba manne matano hivi ya jirani, lakini hakukuta mtu yeyote kutokana na ile hali ya mvua kubwa ya siku hiyo. Mvua na maradi yakawa yanaendelea na taa za kumwekua zikawa zinaendelea za radi. Basi mimi nikatulia huku nikimsubiri mama yangu tujue hatima ya baba tutampeleka wapi. Basi mimi nikawa sasa nimetulia namsubiri mama. Mama baada ya kwenda huko kote kuzunguka akakosa msaada. Hivyo mama akawa anabubujikwa na machozi na kurudi pale ambapo mimi nilipo, ili mradi anipe taarifa na kama inawezekana basi turudi kijijini kwanza tukawaambie wanakijiji, alafu tuje kubeba mwili wa marehemu baba. Basi mama akaja pale akanikuta, akaniambia, mwanangu Juma, nimeshindwa kumpata mtu yoyote huko, inaonekana kwa mvua kubwa ilionyesha leo hakuna mtu yoyote ambayo amekuja shambani. Sasa hakuna namna mwanangu, hapa inabidi tu tufanye namna yoyote ile, ni kuache pale kwa baba yako marehemu, mimi nijikongoje niende nyumbani nikawaite wanakijiji ili tuje kubeba mwili. Mpenzi msikilizaji, hiyo ni sehemu ni mbali kweli kweli. Yani tumetoka nyumbani pale, imagine tumetoka nyumbani saa 10 alfajiri. Hapo sehemu ambapo tunakwenda tunatumia takriban masaa 6 hivi ama 7 kwa ajili ya kwenda shambani. Kwa maana tukishafika saa 6 tunalima mpaka saa 11 halafu ndo tunarudi, kwa maana nyumbani tunafika usiku mkubwa sana. Nikawa nawaza ule muda ambao tulitumia kufika kutoka nyumbani kuja mpaka pale eneo la tukio, halafu tena mama aende kule kuita wanakijiji, na hapa katikati hakuna jiji lolote, hamna kijiji chochote, ni mbuga tu na pori. Nikasema da, huu leo sasa ni mtihani mkubwa. Ukisikia mwanamume ana udogo ndo hapa sasa. Mpenzi msikilizaji, nilipatwa na mitihani mikubwa sana. Basi tukashauriana na mama, tulivyoshauriana nikamwambia mama, sawa unachokisema, lakini huko ni mbali unakokwenda. Je, itakuwaje hapa mimi nikibaki peke yangu na huu mwili? Mama akanambia, sawa unachosema mwanangu Juma, lakini nikwambie kitu kimoja. Kama inawezekana basi wewe uende, ila kama utakwenda huko ukawape taarifa kwanza, ukaende kwa babako mdogo ukampe taarifa ili awaite watu wengine ili muje huku, kwa sababu shambani wanapajua. Da, mimi tena ukawa wakati mgumu pia, kwa sababu ile njia ni mbali, ingawa naijua, lakini pia nawaza nikiondoka peke yangu kwa poli lile na mvua ile inakuwaje? Tayari nimeshajawa na uoga. Lakini pia nawaza mama kule namwacha peke yake, naye atakuwa katika hali gani? Basi hapo nilikuwa na wakati mgumu na nilishindwa nijue nini cha kufanya kwa wakati huo. Lakini nikamwambia mama, hakuna shaka, mimi naomba kitu kimoja tu mama yangu, na kuomba uniache mimi niende ili nikatoe taarifa. Mama akanambia sawa, mimi ngoja nikae hapa na mwili wa babako huu, lakini nakuomba mwanangu uende, ikiwezekana sehemu ambapo unapaswa kukimbia, unaona una nguvu, basi kimbia ili uwahi kufika kule kuwapa taarifa, hata kama atakuwa usiku wa manane kuja hapa, basi inabidi uje nao ili tubebe mwili wa babako. Nikamwambia sawa. Basi mimi nikaanza safari, kufunga safari hiyo na kuanza kurudi taratibu kwenda kutoa taarifa katika kijiji.
Mpenzi msikilizaji, kama nilivyokuambia ni mbali kweli kweli, na mimi nilikuwa na umri mdogo sana wakati huo, umri wa takriban kama miaka 14 hivi, lakini nilikuwa najielewa na nilikuwa ni mtoto wa pekee sana kwa mama yangu na baba yangu, kwa sababu hawakufanikiwa kuwa na mtoto mwingine kinyume na mimi. Basi hapo ndipo nilipoanza kuelekea kurudi sasa kwenda kutoa taarifa kwa baba mdogo, ili mradi waambiwe wana kijiji na waje kule, kwa kuwa tulikosa kabisa msaada kule watu wa mashambani, kwa sababu ilikuwa ni mvua kubwa sana. Basi mimi nikaanza safari hiyo. Wakati naenda sasa, mvua bado ikawa inaendelea kunyesha na maradi. Mama aliniamuru nisipite kwenye njia moja kwa moja, nipite pembeni mwa njia, kwa sababu radi lina asili ya kupita kwenye njia mara linapopiga. Basi nikachukua ushauri huo kwa mama, nikasema sawa mama. Basi nikachukua baraka hizo za mama na kuanza kwenda kutoa taarifa katika kijiji. Sasa wakati narudi, niko njiani, nikaanza kukimbia huku nikimwomba Mungu sana anijalie nguvu na pumzi ya kukimbia haraka, ili mradi tu niwahi kufika na kuwapa taarifa hata kama itakuwa ni usiku. Hapo sasa nikawa na wakati mgumu kweli kweli. Mama nikamwacha pale na mwili wa marehemu baba aliopigwa na radi, lakini pia mimi nikaendelea na safari ya kwenda kutoa taarifa. Niko njiani, wakati nakwenda nimetembea takriban kama masaa mawili hivi, ndipo mbele yangu kama mita 200 hivi nikaona simba wawili wamekaa katikati ya njia, yani njia iko katikati, simba mmoja amekaa huku na mwingine amekaa upande wa huku, njia ipo katikati. Mapigo ya moyo yalinipiga kweli kweli na kusema da, sasa hapa ni misiba miwili. Baba amekwisha fariki, mama ananisubiri mimi, na mimi nakutana na mtihani wa wanyama wakali hawa. Nikasema Mungu ni mwema sana. Mungu alinipa ujasiri, ujasiri ambao sijawahi kuwa nao, lakini nimejifunza kikubwa sana katika maisha yangu. Basi nilivyoona wanyama wale wawili nikasema da, hapa sasa nafanyaje? Mapigo ya moyo yalianza kunipiga kweli kweli na kuona sasa hapa hayupo wa kunisaidia, na kwa mama ni mbali, takriban masaa mawili nishatoka. Sioni mtu, sioni msaada wowote. Mbele yangu kuna simba wawili, nafanyaje? Na mama ameniambia niharakishe kwenda kutoa taarifa ili wanakijiji waje kuchukua mwili wa marehemu baba. Ndugu yangu mpenzi msikilizaji, ni simulizi yangu ya kweli kabisa iliyonikuta mimi Juma, simulizi ambayo sintosahau katika maisha yangu. Basi nikasema sawa, wale ni simba. Mimi nikasema kwa kuwa hawajaniona na sidhani kama waliniona, hivyo pembeni kulikuwa na kichaka hivi, hivyo nilipaswa nikae pale nijifiche, huku macho yangu yote nikiwakodorea wao, watakapoondoka nami niendelee na safari. Hali ilikuwa hivyo. Basi nikasema okay, hamna shida. Nikajibana sehemu hivi huku nikimuomba Mola wangu, nikimwambia Mungu, naomba nistiri kama ulivyowastiri waliopita kabla yetu. Mungu wewe ndio kila kitu. Mungu wewe ndio uliumba simba, Mungu wewe ndio uliumba viumbe vyote hivi. Na kuomba Mola wangu nisaidie Juma, mimi nimeshapoteza baba, sijui mama huko aliko, nami nakwenda kutoa taarifa, sijui naye nitaishiaje. Basi wakati nimejificha hivi, naangalia wale simba wameendelea kukaa. Kumbuka mpenzi msikilizaji, mama kule ndio ananisubiri mimi na anajua kwamba kwa muda ambao sasa wametumia inawezekana kuwa nakaribia kufika nyumbani kutoa taarifa, na mvua huku ikinyesha. Kumbe mimi baada ya kutembea masaa mawili nimebakisha masaa takriban kama 6 matano hivi ili kufika katika kijiji, lakini ilipaswa safari yangu nisitishe hapo na kujificha ili kusubiri wale simba waondoke katika ile njia ili nipate Kwenda. Basi mpenzi msikilizaji, nikasema da, mimi Juma, mbona nina wakati mgumu sana kwangu, ngoja kwanza. Nikajibana pale huku nikimwomba Mungu. Mpenzi msikilizaji, wale simba hawakuondoka, walikaa pale takribani yani masaa kama mawili hivi, hata kupanga mipango ya kuondoka waone labda wanachepuka wanatoka huku hakuna. Nikasema sasa hawa kweli ni simba ama kuna mauzauza hapa ambayo yamewekwa? Lakini nikasema da, sasa kwa mfano wale simba hawataondoka, mimi nitakaa mpaka muda gani pale na niko porini, inakuwaje? Lakini pia nikawa napata wazo kusema kwamba da, sasa kwa mfano mama ndiyo angekuwa amekuja huku sasa, je, mi kule ningekuwa nimebaki na mwili wa marehemu baba kule, ingekuwaje? Lakini pale nikaingiwa na ujasiri, nikasema ngoja nifanye jambo moja. Kitu ambacho nilikiwaza nikasema wale simba wako njiani, lakini mimi nijaribu kupita porini, ambapo nikipita katika lile pori nizunguke, alafu kwa mbele nitokee kwenye njia ile ile niendelee na safari. Basi Mungu alinipa akili hiyo na nikasema sawa, ngoja sasa ninyate taratibu, kwa kuwa walikuwa ni mita 100 hivi mbele yangu, kama 100 hivi au 120, kwa kuwa hawakuniona hivyo nilinyata, na kutokana na ufupi nilokuwa nao na umri wangu ulikuwa mdogo, basi nikawa natembea taratibu huku nikielekea katika lile poli ambapo nikaacha njia ile simba ambapo wamekaa, mimi nikaelekea polini. Wakati naelekea porini huku napiga lamani kwamba nikizunguka hivi nikienda kwa mbele njia nitaikuta kwa mbele. Basi nikawa sasa naenda nimenyata nimenyata ili niwazunguruke wale niwapite kwa kupitia porini hivi, alafu nitokee kwa mbele niendelee na safari. Lakini nilipata wazo hilo baada ya masaa mawili kukaa pale. Wakati huo mama kule anaendelea kunisubiri. Basi nikasema sawa. Basi nilipopita katika poli nikawa nakwenda polini kule sasa, nikakutana na mto ambao umejaa maji. Nikasema da, hapa sasa nitavukaje? Na mimaji ilikuwa inakwenda spidi kweli kweli. Yaani mimaji ilikuwa si ya kawaida. Nikasema huu sasa ni mtihani. Nitafanya nini hapa? Basi nikafika pale kwenye mto nako nikawa napata mawazo jinsi gani ya kuvuka. Nikasema nao ni ufate mto pembeni pembeni, lakini nikasema wale simba kule mbele wasije wakaja huku kwa haraka nikakutana nao. Basi nikawa napata mawazo ambayo nashindwa kuyafanyia kazi kwa kipindi hicho. Kweli nilikuwa na wakati mgumu sana. Huku nikimwaza mama yangu kwamba mama ananisubiri mimi ili taarifa zipate kufika. Na nikasema sawa, ngoja tu nichukue maamuzi ya kuvuka mto ama kupita pembezoni mwa mto. Basi mpenzi msikilizaji, Mwenyezi Mungu anatisha sana juu ya mambo yake. Basi mimi nikatoka nikawa nafuata taratibu ule mto ili mradi tu nifikie kule ambako nilipopakusudia na kwenda kutoa taarifa ya kuwa baba amepigwa na radi kule porini. Basi mimi nikaendelea kama kawaida. Nikaenda pembezoni mwa mto ule, nikawa natembea, natembea, natembea. Mungu Bwana akitaka kukupa mtihani, anakupa tu ili upate kujifunza kitu katika maisha yako. Basi sasa baada ya kutembea kama miguu 6-7 hivi, ndipo nikakutana na chui kama wanne hivi, wamekaa sehemu pamoja, wawili wakiwa wanaangalia huku ambapo mimi natokea na wawili wakawa wameangalia upande wa mbele. Lakini kwa asilimia 100 yule chui mmoja alikuwa amekwisha niona, ila alikuwa hajui anadili na hajui kwamba kile ni kiumbe gani, kwamba ni mnyama ama ni kiumbe wa aina gani. Sasa mimi nilivyogundua tu kwamba ameniona, nikasema da, yani nimeluka mkojo na kanyaga mavi. Nikasema okay, anyway, hakuna namna hapa, mimi sina namna yoyote nyingine ya kuokoa maisha yangu kinyume na kumuomba tu Mungu. Basi nilivyoona hali ile, Nikarudi taratibu kinyumenyume huku namwangalia yule chui. Sasa yule chui kumbe wakati anakuja huku sasa anakuja huku nilipo mimi taratibu, ndipo alimkurupusha sungura. Kumbe yule sungura kwangu ndio ilikuwa kama kinga ya mimi kuniepusha. Basi yule chui alipomwona sungura amekurupuka, akaanza kumkimbiza sungura ambaye alikuwa yule sungura akikimbilia upande wa mbele katika wale chui wengine. Basi yule chui tena akagaili kunifuatilia mimi, akaelekea kumfuatilia yule sungura. Basi hali ilikuwa hivyo. Sasa mimi nilivyoona yule chui anakimbiza kule sungura, nikaona naam, hapa sasa ni wakati mzuri kwangu wa mimi kurudi nyuma sasa. Nikawaza sasa, nikirudi nilikotoka itakuwa lengo la mama halikutimia na muda niliotumia tayari ni mwingi, lakini pia nikitaka kurudi tena kwenye njia kule sijajua kwamba wale simba bado wapo au hawapo. Nikawa sasa na wakati mgumu na niko dilema, niko njia panda, sijui kitu gani kinaweza kikatokea. Basi wale chui wakaendelea, mimi nikawa narudi hivi. Lakini baada ya kurudi kama miguu 10 hivi kinyume nyume, baada ya kuona wale chui amegairi yule anamkimbiza sungura, nikapata wazo zingine, nikasema ngoja kwanza, kwani mimi naweza kuogelea kwa sababu waga tunakoga kwenye mito yetu kule, tunakoga kwenye mabwawa. Nikasema ngoja, haya maji ya mvua haya yana nguvu, lakini ngoja niuvuke kwanza huu mto nipite upande wa pili, kwa sababu hata hawa nao wakiniona watashindwa kuvuka kwenye huu mto. Nikapata wazo hilo. Mungu ni mwema, nikasema sawa, ngoja niende. Basi nikaenda katika kile sehemu ambapo mto kidogo una wembamba hivi, nikasema hii ni sehemu sahihi sasa ya mimi kuruka na kuogelea. Basi nikasema hakuna tatizo, potelea mbali, hata nguo zangu ziroe zifanye nini, nikasema mimi nitaenda nazo tu kama zilivyo. Basi mimi nikaruka katika maji, nikaanza kukata maji yale, ingawa maji ya mvua yalikuwa na nguvu kwelikweli, maji ambayo yalitaka kuniondoa siku hiyo katika maisha yangu. Basi maji yale yana nguvu, yanakuja na mitakataka, magogo yanakuja na miti mikubwa iliyodondoka kwa sababu mvua ilikuwa ni kubwa sana. Basi wakati huo mimi naogelea, maji yakawa yananivuta sasa. Maji yananivuta, nikafika hatua kwamba nikaishiwa nguvu kuona sasa da, nimeogelea, maji yananivuta. Mimi nataka nende ng'ambo, maji yananirudisha katikati. Nikasema huu ni wakati mgumu sana. Basi mara kidogo nimeishiwa nguvu kabisa kabisa, nguvu zimeniishia. Nikasema haya Mungu, mimi nakuachia wewe, kwa sababu wewe ndio kila kitu na wewe ndio muamuzi. Kama umenikadiria nife na mimi siku ya leo, siku ambayo baba yangu alifariki, nami nipate kufa, basi sawa, sina namna mimi, lazima nikubaliane na kila hali. Basi nikaacha kudra ya Mungu pale ifanye kazi yake. Mara kidogo naona kuna gogo moja linaletwa, kuna maji. Nilivyoliona lile nikasema alhamdulillah, Mungu sasa anataka kuniokoa kwa namna hii. Basi lile gogo nilivyoliona linakuja na maji, nikasubiri lifike karibu yangu. Lilivyofika karibu yangu nikalikumbatia. Na nilivyokumbatia lile gogo nikawa naenda nalo sasa. Sasa Mungu Bwana ana maajabu sana. Na Mungu siku zote anapokupa mitihani, basi wewe mtegemee, tegemee tu, Mungu anaweza. Basi mimi nikasema leo, haya, ngoja tuone kwamba gogo litanifikisha wapi. Basi lile gogo likawa linakwenda, linakwenda vizuri tu. Sasa mara kidogo katika lile gogo najaribu kulisogeza vizuri hivi wakati lina kumbe kuna nyoka pia mkubwa sana. Naye katika kupelekwa na maji aliona ajivingirite kwenye gogo ili lipate kumwokoa. Yule nyoka yupo kwenye kujinusuru maisha yake asende na maji, kwa sababu maji yalikuwa na nguvu sana, lakini gogo lilikuwa refu, yuko kwenye ncha ya gogo ya mwisho kule, na mimi niko kwenye ncha ya huku. Nilivyotupa jicho ni nyoka mkubwa kweli kweli. Yaani yule sio chatu, kwa sababu mimi chatu nawajua. Yule ni joka hasa, limejikunja, linaonyesha shingo yake, linatazama kule kwenye maji. Yule nyoka aliniona, lakini kwa kuwa naye alikuwa ananusuru maisha yake, hivyo hakuwa na time na mimi. Lakini nami nilimuona, ingawa tuliko kwenye gogo moja lililokuwa refu, lakini si mita nyingi, gogo ambalo kama lina mita 6 hivi ama 7.
Umeona? Sasa nyoka anataka kuokoa maisha yake kutegemea gogo, nami vivyo hivyo nataka niokoe maisha yangu kutegemea gogo. Lakini mimi nikasema jambo moja, kama Mungu ameninusuru katika maji, kama Mungu ameninusuru katika chui, Mungu ameninusuru katika simba, mimi sidhani kama Mungu atashindwa kuninusuru katika nyoka huyu. Basi ngoja tuone tu Mungu atakachoamua ndio hicho hicho. Basi nyoka hakuwa na habari na mimi kabisa, alikuwa yeye anataka tu gogo limfikishe sehemu salama, nami pia gogo likawa linaendelea kunipeleka. Basi wakati tunapita na gogo lile, Mungu Bwana ana hatari sana. Lile gogo likanipitisha pale pale walipokuwepo wale chui, lakini nawaona kwa juu hivi, mimi niko kwa chini napelekwa na gogo. Basi mimi nikasema alhamdulillah, Mungu kanivusha. Nikapita na lile gogo. Gogo likawa linakwenda linakwenda spidi sana na maji. Kumbe Bwana Mungu ana yake, anataka kunielimisha na kunipa ukubwa wake, nimjue kwamba yeye ni Mungu. Basi mimi nikasema sawa. Nikashika gogo lile, mara kidogo lilifika sehemu gogo likanasa hivi. Kunasa mara kidogo namuona yule nyoka anajifungua, analukia kwenye nchi kavu. Nikasema alhamdulillah, huyu nyoka anaondoka sasa. Anatoka zake hapa na kuelekea nchi kavu. Nyoka alikuwa ni mkubwa kwelikweli. Akaanza akatoka, akaondoka. Mimi pale nimenasa, maji yako spidi, nashindwa kutoka kwenda nchi kavu kwa sababu kulikuwa hakuna mti wa kushikilia. Ilikuwa kama mbuga fulani hivi, lakini nyoka yeye kutokana na uzoefu wa kuruka basi aliruka na kuona ile distance kwake ni fupi. Mpenzi msikilizaji, ni hatari kweli kweli. Wakati huo muda unazidi kuondoka na mama kule ananisubiri akiwa na mwili ule wa marehemu baba, akisubiri nikawaite wanakijiji, na muda unazidi kuondoka. Sasa tunaelekea kwenda jioni kabisa, mida ya magharibi, na sijui hatima yangu inakuwaje. Basi mimi nikawa sasa nasubiria hatima tu ya maji kulisukuma lile gogo. Basi maji yakawa nasukuma gogo lile, mara kidogo gogo likaanza kwenda tena. Gogo lilikwenda kwa umbali mrefu sana, umbali ambao mimi sijui tunaelekea wapi. Mto unatupeleka, unanipeleka na lile gogo, sijui kijiji, napita kwenye milima, yani napita kwenye makolongo ambayo, mpenzi msikilizaji, huwezi amini, huwezi amini kabisa kabisa. Ni jambo ambalo la hatari sana. Nikasema da, kweli nimepoteza baba, nadhani nami naweza nikapotea. Lakini nikasema okay, anyway, ni mambo ambayo yapo na ni changamoto za maisha. Nikiwa na umri mdogo sana nakutana na changamoto ambayo kwa kawaida huwezi kuvumilia. Mtu mwingine unaweza ukasema labda umerogwa ama la, lakini mimi nilipiga moyo konde na kuamini kwamba Mungu yupo na Mungu ndiye msababishaji wa kila jambo. Basi mpenzi msikilizaji, Juma mimi nikapelekwa na gogo lile takriban kama masaa 4 hivi, lakini sijui naelekea sehemu gani. Ndipo ambapo nikaanza kuona sasa, da, huu ni mtihani. Mara kidogo ilipofika kama mida ya jioni hivi, lile gogo likaenda likakwama sehemu ambapo nikaona kuna mtumbwi ambao ngarawa zile, mtumbwi ambao watu wanavukia katika mto huo kipindi ambacho mto unakuwa uko kawaida na sio spidi hivyo. Basi nilivyoona ule mtumbwi na mimi naweza kweli kupiga kasia, nikasema Mungu ni mwema. Basi mimi nikaulukia ule mtumbwi na nikapiga kasia nikaenda nchi kavu. Sasa mpenzi msikilizaji, pale nchi kavu nimetoka kwenye mbuga kubwa nakuta miti mikubwa sana, lakini sijapata ramani niko sehemu gani. Nikashindwa kujua sasa hapa nielekee mwelekeo gani ili nipate kuelekea kijijini kwetu ili nikatoe taarifa. Wakati huo yamepita masaa mengi sana na sijui mama yangu kule yukoje, na hatukula tangu asubuhi tulivyokunywa uji asubuhi ile kwa ajili ya kwenda huko, basi hatukula chochote. Njaa mimi inaniuma na nikaona sasa hii hatari. Basi Mungu ni mwema, nikasogea taratibu, nikawa naifuatilia njia moja hivi. Wakati napita katika ile njia, ndipo nikakuta pembeni hivi kuna matango poli yameota, lakini inaonekana kulikuwa na shamba la mtu pale. Lile shamba nikakuta matango pale. Nilivyoona yale matango nikasema, awali kulu wanasema Waswahili.
Mimi nikasema hapa ni bora tu nianze kwanza kula ya matango, halafu nipate nguvu ndo nipate akili ya kujua nifanye nini. Basi huko mama tena sijui yukoje huko na mwili wa marehemu baba. Nikasema mama yangu naye kule anasubiri taarifa, na usiku sasa ndo unaanza kuingia, na mimi ndo hivyo tena sijui niko katika kijiji gani, kijiji ambacho niko polini na sijui ngarawa tu imenusuru. Nikasema ngoja nipite njia hii, ndo nikakuta matango hapo, inaonekana kulikuwa na shamba fulani hivi limelimwalimwa, lakini nikachukua yale matango kwanza nikaanza kutafuna. Sasa Mungu Bwana ana maajabu yake sana, na Mungu ni mwema. Mungu kila anachokupa basi utambue kwamba Mungu ana makusudio yake. Basi mimi nikasema haya, hakuna shida. Sasa nikakaa chini pale kwa kuwa nilikuwa nguvu imenichosha na mvua ule ulikuwa ukininyeshea, ilikuwa ni hali ngumu kweli kweli. Basi nikaanza kuchuma yale matango, nikachuma matango makubwa kama matatu hivi, nikaanza kula matango yale. Sasa wakati nakula, unajua tena ulaji wa njaa, unatafuna kama vile ngedere. Basi wakati natafuna yale matango, kwa kuwa ni usiku umeingia sasa, ndipo ambapo mwenye shamba yule yuko kwa kwenye kibanda chake huko, akawa ananyata kwa kujua labda nguruwe anakula matango yake au nini. Basi akanyata yule mbaba, maskini Mungu, mimi sijui kama ananyatiwa, nikahisi tu kwamba nipo tu sehemu salama, nianze kuangalia safari gani na niende wapi ili nifike kwenye kijiji chetu. Basi pale ndipo yule mbaba akaanza kunyata na mkuki wake. Sasa wakati ananyata, anatazama hivi, anaona ni binadamu mdogo, yani mimi, kutokana nilikuwa ni kijana mdogo sana. Yule mbaba kusema kweli, kabla hajapiga mkuki wake alishtushwa kidogo, akasema huyu kijana ametokea wapi? Na sura hanijui kabisa, yani hanijui hata kidogo. Nikasema mimi sijui lolote, natafuna matango. Basi yule mbaba akanistukiza, we nani? Basi moyo ulikwenda mbio sana. Baada ya pale akanifuata mpaka pale. Mbona unaiba matango yangu? Nikamwambia hapana, mimi siibi matango. Mimi nimetokea mbali sana na huku nimeletwa na maji. Nikampa stori yangu yote kilichonitokea, na nimetumwa na mama ili kuja kutoa taarifa katika kijiji, lakini nikamhadisia vipengele vyote nilivyopitia. Ndugu mpenzi msikilizaji, akaniuliza unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Juma. Akaniambia wazazi wako? Nikamwelezea baba yangu kilichomkuta na mimi yalonikuta, mama kanituma hivi, nikamwelezea vyote. Akaniambia unatoka kijiji gani? Kwa kuwa kijiji nilikuwa nakijua, nikamtajia. Mpenzi msikilizaji, yule mbaba akashika kichwa akanambia, da, yani iko kijiji unachokisema kutoka hapa kufika katika kijiji hicho kwa baskeli, ukitoka hapa saa 10 alfajiri unafika kule saa 10 alfajiri ya kesho yake. Iko kijiji unachokisema wewe. Yani ukitoka kwenye kijiji chetu hiki saa 10 alfajiri, kijiji hicho unachokisema wewe unafika saa 10 alfajiri. Sasa inabidi hapa ukae, twende kwenye kibanda. Basi yule mbaba maskini ya Mungu alikuwa na roho nzuri, akanichukua nikaenda mpaka kwenye kibanda chake pale, nikamkuta mkewe, nikamsalimia, akaniitikia, karibu mwanangu. Yule mbaba akamhadisia mkewe kilichonikuta, akamwambia basi sawa, mweke hapo apumzike, ngoja tumsongee ugali. Nikasema Mola wangu, Mungu ni mwema. Basi yule mama akachukua unga akanisongea ugali. Wapo kwenye kibanda chao na mashamba yao ya mahindi pamoja na mipunga wamelima huko. Basi pale yule mama akaanza kunianjikia ugali, akaanza kusonga ule ugali. Bahati nzuri ama niseme tu Mungu kadri zake, yule mzee alikuwa ni mwindaji, alikuwa na winda winda ng'ombe poli hawa, wakati mwingine mbuzi poli. Basi nilikuta kitoweo kimewekwa juu kishabanikwa. Nikasema, nikasahau kwanza kama mimi nilitumwa taarifa kule. Nikasema ngoja kwanza nile, alafu mambo mengine yatafuata, kwa sababu kwa dalili alizoniambia huyu mzee, kijiji kile na kijiji hicho ni mbali. Kwa hiyo sijui tena mama yangu kule atachukua maamuzi gani. Nikasema sawa. Basi nikapikiwa ugali ule, nilipomaliza kupikiwa ndipo nikaanza kula ule ugali.
Huku yule mama na baba wale wakinieleza vizuri, na yule baba akamwambia mama yule, akamwambia inabidi kesho tudamke asubuhi tuelekee katika kijiji ambacho anatakiwa mtoto akatoe taarifa, halafu kama inawezekana ndo tuongozane naye na watu wengine ili twende kwenye huo mwili ambapo mama yake analinda mwili huo. Lakini mke wake yule baba alitoa wazo akasema ni kweli, lakini kwa nini ungeuliza shambani kwao ni kijiji gani, ni sehemu gani, ili tujue kutoka hapa kuna umbali gani, kwa sababu iko kijiji ambacho mnataka kwenda kutoa taarifa ni mbali, kwa sababu mkitoka alfajiri hapa mpaka alfajiri ya kesho. Je, iko kijiji ambacho yeye baba yake amepigwa na radi na mama yake yuko huko, wanasubiriana, anamsubiri yeye akatoe taarifa, kitakuwa na umbali gani? Basi yule mtoto kwa kuwa alikuwa ni mjanja, alijaribu kumweleza shambani kwao lilipo na mazingira. Kwa kuwa yule mzee ni mzee wa siku nyingi, akajua ha, sawa, ni sehemu fulani hiyo anaosema. Kuna mlima uko hivi, kuna mto umekaa hivi, akaambia okay sawa, huko nakujua kunaitwa kwa Lulongo huko. Basi sawa. Lakini yule mzee akasema kutoka hapa tulipo sisi kufika kule ambapo alipo marehemu baba yako na mama yako, hapa tutatumia masaa 9. Kwa hiyo si mbali sana ukilinganisha na kule kwenye kijiji ambacho unakwenda kutoa taarifa. Yule mtoto akasema sawa. Kwa hiyo nini cha kufanya hapa? Akasema cha kufanya hapa, asubuhi inabidi tutoke na mimi na baskeli nikupakie tuelekee huko ili alipo mama yako. Tutakapoelekea huko aliko mama yako ndipo ambapo mimi nitafanya maamuzi ya kumpakia yule mwili wa marehemu kwenye baskeli, tutajua jinsi ya kumweka na nyinyi pia tukiwa tunakokota tunarudi katika kijiji chetu. Basi yule mzee akanipa wazo hilo na mimi nikasema kweli baba, nimekuelewa, bora tufanye hivyo. Mpenzi msikilizaji, wakati huo mama yangu kule ananisubiri, yuko taabani, njaa inamuuma, akiona mwili wa mume wake anazidi kububujikwa na machozi. Hajui mwanaye nimepatwa na nini mpaka muda ule sijarudi, na mvua ilikuwa ikiendelea kunyesha. Pale alipokaa hakuona mtu yeyote yule akipita katika eneo lile. Yaani ilikuwa ni wakati mgumu sana kwa mama. Nami pia sikupenda yaliyonitokea, ila Mungu alikadiria iwe hivyo, na Mungu ndiye aliyepanga yote haya, hivyo lazima niyapokee na kuyakubali. Basi tukaendelea kulala, na huku mama yangu ameishiwa nguvu, hata kupepesa mdomo umeshindwa kwa sababu ana njaa kwelikweli, huku amekaa na marehemu mumewe pale. Yaani hali imekuwa hivyo, ndugu mpenzi msikilizaji. Basi yule mzee tulivyomaliza kula kule katika kile kijiji, katika mashamba yale, kwa sababu kule hakuwa na kijiji cha watu wengi, yalikuwa ni mashamba tu ya watu fulani hivi. Basi tulivyofika kule ikawa kama ilivyo, ndipo ambapo sasa mimi nikalala, na baada ya kula ule ugali yule mama akanitengea sehemu yangu ya kulala, kwa sababu kibanda chao kilikuwa na chumba kama na sitting room hivi. Basi wao wakakubali kulala sebuleni hapa, mimi nikalazwa ndani kule, nikapewa shuka nzuri. Nikasema, ee Mungu wangu, mimi siwajui hawa wazee, lakini wamenifanyia wema huu, sijui dhamira yao. Kama ni wazuri kwangu, basi Mungu ajalie uzuri wao huwe wenye manufaa kwangu, na kama ni wabaya kwangu, basi Mwenyezi Mungu niepushe, kwa sababu sina msaada mwingine wote hapa na sina namna, lazima niwasikilize na nikubali kile ambacho wao wananifanyia mimi kwa sasa. Basi hali yangu ilikuwa hivyo, na nikasema da, haya ndio maisha yalivyo na sina namna tena, ngoja nisubirie. Basi mpenzi msikilizaji, alfajiri mida ya saa 10 ikafika na tukaanza kusikia ndege wakilia mapolini kama ilivyo ada. Ndege huamka mapema sana kwa ajili ya kwenda kutafuta riziki zao. Basi alfajiri ilivyofika, ndege wakaanza kuimba nyimbo zao tofauti tofauti. Ndege wale walinihuzunisha mimi kusema kweli, wakiimba nyimbo nzuri sana, ndege wenye milio mizuri wakisikika wakilia, huku wakinikumbusha mbali sana, nikimkumbuka baba yangu kile kilichomkuta na nikimkumbuka mama yangu kule alipo. Nilikuwa na wakati mgumu kwa kweli, yaani katika maisha simulizi hii sitoisahau.
Mpaka hapa ambapo nimefikia ni maajabu makubwa, ndugu mpenzi msikilizaji. Na simulizi hii ni mimi inanihusu mimi Mr. Juma, naitwa Juma, lakini ukifuatilia mpaka mwisho ndio utakuja kujua nini kilichonitokea na Mungu ni mwema kiasi gani. Basi ilipofika alfajiri ndipo ambapo tukaitaka kuianza safari ile na yule mzee kuelekea kule ambapo mwili wa baba upo pamoja na mama nilipomwacha. Basi asubuhi ilipofika alfajiri, yule mama aliamka haraka haraka akakoroga uji na akatuchemshia maboga tukaanza kula, na maboga mengine akatuwekea kwenye kikapu akayafunga vizuri kwa ajili ya kula njiani, na pamoja na maji akatuwekea kwenye kibuyu ili kwa ajili ya kunywa njiani mara tu inapoanza safari yetu. Basi ndugu mpenzi msikilizaji, ningependa kuendelea na wewe mpaka mwisho, lakini najisikia vibaya sana, natamani nilie juu ya matatizo yanonikuta, lakini natamani pia nikufurahishe kwa sababu yote haya yalikuwa ni neema na mafunzo kwangu mpaka hapa ambapo nilipofikia. Lakini ili upate zaidi na kuomba usisahau kuangalia ama kusikiliza sehemu inayofuatia ya simulizi hii ambayo itakufunza mambo mengi sana, kama ambavyo mimi Juma nimejifunza mambo mengi sana kwa haya yaliyonitokea. Kwa hiyo nakuomba sana mpenzi msikilizaji, mimi naitwa Juma, hii ni Mengi Simulizi, na simulizi hii bwana ni ya kweli kabisa, ya kweli kabisa, na nimeona nimpe kaka yangu Mengi aisome kama ambavyo mimi nimeieleza na yeye akaiandika kama ilivyo na kuanza kusimulia watu ili wapate kujifunza. Lakini mimi naitwa Juma, ndio jina langu, na matatizo yalionikuta ni mimi, na mpaka sasa hivi mimi ni mtu ambaye nikikuhadisia nitakumalizia uondo, lakini naomba fuatilia sehemu inayofuatia ili upate kujua kitu gani kilichotokea baada ya mimi na yule mzee kutaka kuanza safari sasa ya kwenda kufuata kule mwili wa baba pamoja na mama walipo, kwa sababu yule mzee alikuwa ni mzee ambaye anafahamu vijiji vingi. Basi asante kwa kunisikiliza, asante kwa kufuatilia simulizi zetu, asante sana. Usisahau sehemu inayofuatia ili upate kujifunza katika maisha kuna mambo gani wakati mwingine hutokea na ufanye nini na usiogope. Lakini nakuomba fuatilia simulizi ni tamu kwelikweli, ambayo itakupa mafunzo makubwa sana. Yaani ukisikiliza mpaka mwisho utapata mafunzo makubwa sana. Kwa hiyo naomba tuishie tu hapa, nisikuchoshe kwa sababu natamani nilie sasa hapa juu ya simulizi huku tunapokwendea, natamani nitokwe na machozi, lakini naomba univumilie tu niishie hapa. Lakini kesho usisahau, ama siku inayofuatia, basi usisahau kufuata sehemu inayofuatia ili upate kusikia kitu gani kilichonikuta na nini nilifanya na mpaka sasa nimefikia wakati gani. Basi asante sana, karibu sana katika Mengi Simulizi.